Sasa tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti. Tumepata yale maelezo kuhusu ugonjwa ambao tunauangazia hii leo ambao unasababisha vidonda katika midomo na miguu ya wanyama au mifugo walio na kwato. Na ndiposa tunataka kuangazia swala hili kwa kina kwa sababu limeripotiwa katika maeneo ya magharibi. Siku ya Ijumaa tulikuwa na taarifa ambayo iliangazia visa ambavyo vimeripotiwa kule katika kaunti ya Busia. Ndiposa tuko na wageni leo studioni watuarifu na mengi zaidi kwa sababu wakulima wengi wameonekana kuathirika. Tuko naye Daktari Eunice Chepkwony ambaye pia ni mtafiti katika maabara inayochunguza ugonjwa huu. Yaani kuna maabara ambayo imetengewa ugonjwa huu binafsi.
Yes, ndio.
Kwa nini? Mbona niko
Foot and mouth disease ni ugonjwa muhimu sana. Ni ugonjwa ina affect trade, ni ugonjwa inasababisha economic loss kwa ukulima. Tuseme tuko na bahati kwa Kenya na East Africa yote tuko na lab yenye ina deal na foot and mouth disease, sababu hii ugonjwa, hii virusi usambazika kwa haraka na haitakikani ihandoliwe kwa labs yoyote, inakuwa kwa lab yenye tunaita biocontainment lab.
Kwa hivyo ni ugonjwa.
Mahali pa kufanya ukaguzi ya hii ugonjwa na sababu ni ugonjwa inaweza tembea kwa haraka sana. So tunatumia biocontainment lab, na kwa region hii ya East Africa, hii ni lab ina serve sio Kenya peke yake, lakini East and Central Africa.
Na inamaanisha kwamba ugonjwa huu umekuwa ukiripotiwa sana katika haya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Yes, tunaita kwa Kiingereza trade sensitive disease. Ni ugonjwa yenye ni muhimu sana tufanye control ili ukulima iendelee kwa njia ya ubora. So kwa hii lab tunaangalia, sababu hii virusi ni aina 7 na kwa Kenya tuko na aina 4, OA, SAT1 na SAT2 yenye hata ukichanja moja hai zuilii ingine kuingia.
Naam, naam.
So ni muhimu sana sababu inasambazika kwa haraka na iko aina tofauti. So kwa hii maabara tunakagua kujua kukiwa na ugonjwa ni aina gani imesababisha. Yeah.
Naam.
Alafu pia tunafanya utafiti kuona ya kwamba hii virusi, sababu ni virusi zinabadilika kwa haraka, kitu tunaita mutation, ina mutate sababu ni virus aina, ni virusi aina ya RNA. Iko virusi aina mbili, RNA na DNA. Ya DNA huanga asibadiliki kwa haraka, lakini RNA inabadilika. Na hapa tunafanya utafiti kuangalia vile hii virusi zinabadilika, sababu hata tukitengeneza chanjo ni muhimu kabisa hiyo chanjo iwe na nguvu ya kuzuilia ugonjwa kutokana na hiyo virusi yenye iko kwa ng'ombe. Yeah, so tuko na hiyo maabara na inasaidia sana, na pia pahali maabara iko KEVEVAPI, pahali tunatoa chanjo ya hii ugonjwa. So hii maabara pia inaangalia, inakagua kuona ya kwamba hiyo chanjo inatoka kwa production ni mzuri na itazuilia ugonjwa ya ng'ombe.
Naam, Daktari Kahariri, tukija kwako, kwa sababu kuna wengi labda hawaujui huu ugonjwa au unatokea mara nyingi lakini hawajui wachukua hatua gani.
Naam. Naam.
Ndio tumepata yale maelezo mafupi ambayo tumeweka kabla ya mahojiano haya, lakini tueleze ni ugonjwa aina gani, kwa sababu ametueleza pia virusi vinatofautiana, na kama wale ambao wanashuhudia sasa maeneo ya magharibi, ni virusi vya aina gani ambavyo vinaathiri au mifugo kwa sasa?
Ile kitu daktari amesema ni muhimu kwanza tuelewe ugonjwa wa miguu na mdomo ambayo ni tunaita foot and mouth, unakuja kwa aina mingi, na amesema kuna aina 7, na akasema Kenya tuko na aina 4.
Nne.
Kwa hivyo kuna sehemu mbalimbali ambazo ziko na aina moja tu, zingine ziko na aina zote tatu, zingine ziko na aina mbili na zingine ziko na aina inachanganyika hivyo. Kwa hivyo wakati tunapea chanjo, pia kuna chanjo ambayo ina target moja, kuna chanjo pia ina target mbili, na kuna chanjo ina target tatu, na kuna chanjo ina target zote nne.
Kwa hivyo ni magharibi peke yake kumeshuhudiwa ama kuna maeneo mengine?
Ugonjwa wa foot and mouth, ukiangalia Afrika, nchi mingi za Afrika inakuwaga kitu tunaita endemic, iko kila wakati. Lakini sasa ile kitu tunasema kuna sehemu zingine wamefanya chanjo, na kwa hivyo mifugo wamepata ndio, lakini hawezi onyesha dalili kwa sababu wamejikinga, kwa sababu kuna chanjo. Na ni nchi chache sana, I mean, ni kaunti chache sana wamefanya hii chanjo, na ndio maana unaona labda hata hii ugonjwa imetoka kaunti ambayo saa hii ugonjwa haushuhudiwi.
Naam. Oh, kwa hivyo inasambazwa eh?
Manake labda virusi viko labda Nandi County, lakini gari inatoka hapo Nandi County inaenda inaenda kutibu mifugo huko Western, unapata ya kwamba imebeba hizo virusi, lakini hazijaleta ugonjwa pale Nandi, lakini labda kuna ugonjwa pale kule zimeenda, manake wale hawajajikinga.
Naam, na ndiposa mtazamaji tunakuuliza, je, unaona kuwa serikali inawekeza ifaavyo katika kuzuia maradhi ya mifugo? 17% kufikia sasa ndio mnasema ndio, 83% mnasema la. Tutakuwa tukiangazia zaidi, je, kinga iko vipi na ukila ile nyama unaweza kuwa na athari au mnyama akiwa mgonjwa unastahili kufanya nini? Hivyo usiende mbali.